Habari za kwako, napenda kuwasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni muda wa pekee ambapo Bwana ametupatia nafasi ya kujifunza neno lake. Nipende nikualike katika wasaa huu mfupi wa kula chakula cha Bwana kupitia neno lake. Na somo letu leo tutalipata kutoka kitabu cha Waamuzi sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa 12 hadi 15. Waamuzi sura ya kwanza mstari wa 12 hadi mstari wa 15. Anasema, huyo Kalebu alisema, yeye atakayeupiga Kiriathi Seferi na kuutwaa, nitamwoza mwanangu Aksa awe mkewe. Naye Othnieli mwana wa Kenazi, ndugu mdogo wa huyo Kalebu, aliutwaa, basi akamwoza mwanawe Aksa. Ikawa hapo alipokwenda kukaa naye, huyo mwanamke akamtaka ili aombe shamba kwa baba yake. Na huyo mwanamke akashuka katika punda wake. Kalebu akamuuliza, una haja gani utakayo? Una haja gani utakayo? Mwanamke akasema, nipe baraka, kwa kuwa wewe umeniweka katika nchi ya Negebu, basi unipe na vijito vya maji pia. Kalebu akampa vile vijito vya maji juu na vijito vya chini. Tuombe. Baba, asante kutupatia nafasi ya kujifunza habari zako. Katika neno hili likawe baraka kwetu, lakini pia likatufanye tukujue wewe jinsi ambavyo unatenda, na litufanye kukusogeza karibu na wewe. Zaidi sana, njoo uzungumze nasi na neno hili likaguse haja za mioyo yetu katika jina la Yesu, amina. Kitabu cha Waamuzi sura ya kwanza ni kitabu ambacho kinazungumzia watu waliowahi kuwa waamuzi katika Israeli, watu waliowahi kujitoa maisha yao na kupambana kwa ajili ya watu wa Mungu Israeli. Kumbuka wana wa Israeli wameanza kuongozwa na Nabii Musa, lakini pia wameongozwa na wazee, lakini saa ilipofika hao wakaisha, wakaja kuongozwa na watu wanaitwa waamuzi. Na katika waamuzi wanaposoma baada ya kuwa Joshua amekufa, kitabu cha Waamuzi kinaanzia hapo. Watu mbalimbali waliowahi kusimama kupigana wakiongoza wana wa Israeli na ushindi ukapatikana. Na kuna wengi wao waliopigana hawakushinda, lakini wengi wao waliopigana wakimtumainia Bwana ndio walioshinda na wakaandikwa katika hichi kitabu cha Waamuzi. Na unaposikia neno waamuzi, maana yake ni jaji, watu waliowahi kuamua kwa ajili ya Israeli, lakini Bwana akiwa pamoja nao. Na siku ya leo nahitaji ujifunze habari za mtu mmoja ambaye naye pia anaweza kuwa mwamuzi wa Israeli, anaitwa kijana Othnieli. Othnieli. Kitabu cha Waamuzi sura ya kwanza kuna stori tu fupi nahitaji nishare na wewe. Anazungumzia kwamba baada ya kuwa Kalebu ameishi na sasa siku zake za kuishi zimeenda kupungua, alikuwa na binti mmoja aliyempenda sana aliyekuwa anaitwa Aksa. Binti huyu aliheshimiana sana na baba yake, binti huyu alipendwa na baba yake. Lakini baba yake Kalebu hakutaka binti yake aolewe na mtu asiyekuwa na maana, mtu asiyekuwa shujaa, mtu asiyeweza kupambana, mtu asiyeweza kushinda, mtu ambaye hawezi akajitoa kwa ajili ya watu wengine, mtu yeyote ambaye hawezi akapambana kwa ajili ya watu wengine na kujitoa hafai kuwa mkulima wake. Ndipo ikafika wakati kulikuwa na mji fulani unaitwa Kiriathi Seferi, lakini kabla ya hapo huo mji ulikuwa unaitwa Debiri. Huu mji ulikaliwa na Wakanaani. Huu mji ulikaliwa na watu waliokuwa ni mashujaa, watu waliokuwa wanapigana, watu waliokuwa wanashinda. Lakini sasa ilipofika wana wa Israeli wametawala Israeli, sasa wamerudi Kanaani, kila watu walikuwa wanahitajika kupata ulisi sehemu zao. Na katika eneo hili la Debiri au Kiriathi Seferi lilikuwa ni eneo gumu sana. Ni eneo ambalo lilikuwa nakaa watu fulani wenye nguvu. Mojawapo alikuwa anakaa mtu mmoja anaitwa Sheshai pamoja na Ahimani na Talmani, wafalme waliokuwa na nguvu katika kipindi hicho. Lakini baada ya kuwa Kalebu ameona eneo lile lina fursa, eneo lile ni zuri, lakini pia wale watu wanaokaa pale wana nguvu nyingi, akatangaza kwamba yeyote ambaye anaweza akashindana na wale wafalme akalitwaa lile eneo la Seferi, eneo la Debiri hapo mwanzo, eneo la Kiriathi Seferi, huyo ndiye anapaswa kuwa mkulima wangu. Na kwa sababu Kalebu alijua faida ya mtu anayejitoa kwa ajili ya watu, akatangaza ofa. Na ndipo mstari wa kwanza anasema Kalebu akasema, yeye atakayejitoa na kumuua na kumuua na kutwaa na kumuua na kutwaa huo mji wa Kiriathi Seferi, huyo ndiye nitakayemuoza Binti yangu awe mkewe. Na huyu kijana mmoja aliyekuwa ni Othnieli, ambaye alikuwa ni mwana wa Kenazi, ndugu mdogo tu wa Kalebu, aliposikia habari hizo na alikuwa hajaoa, akatamani kupata binti ambaye ni mzuri. Kwa nini nasema Aksa? Unaposoma habari za Aksa, Aksa alikuwa ni mtu mzuri sana, alikuwa ni mrembo, binti aliyefunzwa katika maadili mazuri kutoka kwa baba yake Kalebu. Na kwa sababu alikuwa ni binti mrembo, na Othnieli aliposikia habari hizo alijitoa maisha yake, akaona ni bora apigane kwa ajili ya kupata kilicho bora. Na kwa kweli Othnieli alijitoa akapigana, na alipopigana akashinda, na alipopigana akashinda, na aliposhinda Kalebu hakuacha kutimiza agano aliloweka na huyu kijana. Lakini jambo la ajabu, hata alipomuoa binti Aksa, Aksa hakutaka ondoke nyumbani kizembe. Aksa hakutaka kuondoka kizembe. Siku ya harusi ilipofika, wakati anataka kuondoka, Aksa akashuka kwenye punda, akahitaji baba yake ambariki. Na ndio maana Aksa aliposhuka akamwambia, baba, ndio umenioza, lakini nipatie baraka. Baba yake akamuuliza, ni baraka gani unahitaji? Akamwambia, naomba unipe vijito vya maji. Na baba yake akakubali kumpatia vijito vya maji na maisha yakaendelea. Somo la siku ya leo kuna mambo machache nahitaji tujifunze. Jambo la kwanza, jifunze kuwa mtu jasiri. Bwana anapenda watu majasiri, watu wanaojitoa kwa ajili ya watu wengine, watu wanaotoa maisha yao kwa ajili ya watu wengine, watu ambao wanaweza akajitoa hata uhai wake kwa ajili ya watu wengine. Leo tumekuwa na watu ambao hawajali watu, watu ambao wanaweza akajitoa kwa ajili ya watu wengine, watu wanaogopa maisha, watu wanaogopa changamoto, watu ambao wanaogopa magumu na machungu. Kalebu alisema, binti yangu hawezi akaolewa na mtu ambaye ni mzembe, mtu ambaye sio jasiri, mtu ambaye anaogopa changamoto. Kwa hiyo katika maisha yako unayoishi, jifunze kuwa jasiri. Acha kuogopa wakati. Leo tumekuwa na watu ambao wana msongo wa mawazo, si kwa sababu hawapati, ni kwa sababu tu hawataki kuwa na ujasiri. Jifunze kuwa jasiri. Bwana atakupigania. Bwana anachohitaji katika maisha yetu, huwa anahitaji tujitoe tu. Huwa anahitaji kujitoa tu. Na nipende kukutia moyo siku ya leo, jifunze kujitoa, na utakapojitoa Bwana atakutia nguvu. Kumbuke Othnieli hakuwa shujaa hapo mwanzo, lakini kwa sababu alisikia kwamba atakaye uteka ule mji, atakaye uchukua atakuwa ndiye mkulima wangu, aliona ni bora. Sichukulia habari za Othnieli, bali baba yake binti alijua kwamba yeyote ambaye anaweza akajitoa kwa ajili ya watu, huyo ndiye anaweza kufaa kuoa binti yangu. Hata nitakapomwacha nitamwacha sehemu sahihi. Jambo la pili, enyi akina baba, enyi akina mama, jifunzeni kuona mtu atakayefaa kuendeleza ukoo wako. Lakini sio hapo tu, enyi akina vijana, tafuta mtu aliye sahihi katika maisha yako. Leo kuna vijana wengi hawataki kuchunguza kabla hawajaoa. Leo kuna vijana wengi hawataki kuchunguza kabla hawajapata mtu aliye sahihi katika maisha yao. Sikia, faida ya kuchunguza, utajua mtu unaenda kupambana naye, mtu utakaenda kuishi naye atakuwa na faida gani. Moja, Aksa alipojifunza kwa Othnieli aliona ni kijana mpambanaji, lakini hata Othnieli alipojifunza kwa Aksa, Aksa hakutaka kuishi bila baraka, na ndio maana hata walipokutana, huyu alikuwa mpambanaji, huyu aliomba baraka, huyu aliomba hichi, huyu aliomba hichi. Sikieni vijana, jifunze kuchunguza, tafuta mtu aliye sahihi katika maisha yako. Sikia, lakini inawezekana naongea na mtu ambaye tayari umeshaingia. Jifunze kuwa sahihi, jifunze kuwa mpambanaji, jifunze kutafuta baraka. Sikia, jifunze kutafuta baraka. Upambanaji watakiwa, lakini mtu aliye sahihi afaa katika maisha yako. Lakini jambo jingine, jifunze kutimiza ahadi. Jifunze kutimiza ahadi. Huyu Kalebu yeye aliposema atakaye pambana nitampatia binti yangu, yeye alitimiza ahadi. Kumbuka huko mbele kuna watu akina Sauli alimwahidi Daudi mke, lakini ilikuwa changamoto kumpatia. Leo tumekuwa na watu wengi ambao wanaahidi lakini hawapendi kutimiza ahadi zao. Nipende kukutia moyo ndugu yangu, jifunze kutimiza agano ambalo umekuwa ukiliweka. Jifunze kutimiza ahadi ambayo umekuwa ukiweka. Kwa nini? Ni kwa sababu watu wengi leo wanalia si kwa sababu ya changamoto zinazowazunguka, ni kwa sababu ya watu waliowahi kuweka ahadi kwao na hawakuzitimiza. Hata mimi na historia ya watu ambao wameweka ahadi kwangu, hata na wewe una historia ya watu waliowahi kuweka ahadi kwako. Jifunze kutimiza ahadi ambayo umeiweka. Acha kuwa mwongo, acha kuwa mtu usiyefaa. Jifunze kutimiza ahadi.
Bwana anatutaka tuwe watu wa kutimiza ahadi zetu. Sio hivyo tu, lakini sio habari za ahadi. Sikia, jambo jingine ambalo nahitaji tujifunze. Jifunze kuomba baraka. Huyu binti alitamani baraka. Katika maisha yako usisahau kuomba baraka. Leo tumekuwa na watu wengi hawajui cha kuomba, hawajui nini wamlilie Bwana, hawajui wanapokutana na watu waombe nini. Huyu mtu wa Mungu Aksa alipohitaji kuanza maisha alijua kuomba baraka. Tafuta baraka, jifunze kuomba baraka. Yeye alijua baba yake atakapombariki hataacha. Sikieni enyi vijana, ombeni baraka kwa wazazi wenu, ombeni baraka kwa Mungu. Ewe mzee na mama na watoto, jifunze kuomba baraka kwa Mungu. Sikia, yeyote ambaye anakuwa na bidii katika kuomba baraka, Bwana hataacha kumpatia baraka. Jifunze kumwambia Mungu wahitaji nini. Jifunze kumwambia Mungu nini unachohitaji. Yawezekana una shida katika maisha yako, acha kuomba mambo mengi, omba baraka kutoka kwa Bwana. Na Bwana yuko tayari kutupatia baraka. Na Bwana yuko tayari kutupatia baraka. Mwisho kabisa, jambo la kujifunza, Mungu anatutaka tuishi vizuri. Mungu anatutaka tuishi vizuri. Na ndio maana alipompigania Kalebu, Kalebu alipoona siku zake zimeenda, akaona kijana pekee wa kumpatia ni yule ambaye anapenda kupambana kwa ajili ya Bwana. Anapenda kupambana kwa ajili ya Bwana. Mungu atutie nguvu. Mungu atusaidie tuwe majasiri. Mungu atusaidie tujue kuomba kitu chema. Mungu atusaidie tujue kuomba baraka. Na Mungu atusaidie tujue kujua haja zetu. Sikia, huyu Othnieli alijua haja yake ni kupambana apate Aksa. Na Aksa alipojua haja yake ni kupambana ili apate baraka. Lakini Kalebu alijua haja yake ni kupambana ili patie binti yake mtu aliye sahihi. Lakini pia usisahau wazazi, usisahau katika maisha yako, mtu sahihi aweza endeleza maisha ya mwanao. Na wewe kijana, jua hivi, mtu sahihi aweza endesha maisha ya watu. Lakini pia kumbuka, usisahau kupambana. Maisha yanahitaji mapambano, na katika mapambano ndipo utaona mkono wa Bwana. Bwana na atutie nguvu katika kupambana kwetu. Bwana na atusaidie tuwe majasiri. Inawezekana tunapitia changamoto ngumu katika maisha yetu. Inawezekana kuna machungu ambayo yanatumiza kila siku tunapoishi. Inawezekana kuna jambo fulani ambalo linakuumiza katika maisha yako na hauoni tumaini mbele yako. Nikutie moyo, kupambana, Bwana anaweza akaingia. Usikae bila kufanya chochote. Leo kuna watu wamekuwa wanahitaji vitu, hawataki kufanya chochote. Jifunze kupambana. Fanya chochote, utauona mkono wa Bwana. Inawezekana una msongo, inawezekana umeshapambana hauoni chochote, inawezekana saa yako ya kupata imekaribia. Endelea kupambana. Usisahau kuomba baraka. Katika kupambana kwako usisahau kuomba baraka. Lakini katika kupambana kwako kuwa na mbinu. Hata huyu mtu wa Mungu Othnieli alikuwa na mbinu, na ndio maana alikuwa na malengo, akishaupiga atampata mke. Jifunze kuwa na malengo, jifunze kuwa na mbinu. Bwana atakupigania nawe utashangaa. Bwana na akubariki, Bwana akupiganie, Bwana akupatie yote yaliyo mahitaji yako. Kikubwa kuwa na malengo, mwombe Mungu atakushindia. Omba baraka kwa Bwana. Tuombe. Asante Yesu, wewe wajua haja zetu, wewe wajua mahitaji yetu. Yawezekana sisi ni kama Othnieli, inawezekana sisi ni kama Aksa, inawezekana sisi ni kama Kalebu. Tunatafuta mtu aliye sahihi, tunatafuta mtu aliye jasiri. Inawezekana Baba unahitaji ujasiri wetu. Inawezekana Baba unahitaji kujitoa kwetu. Inawezekana Baba unahitaji tuombe baraka katika maisha yetu tunapopambana, kwa sababu tumejitoa tukauone mkono wako. Lakini Baba, sio tu kuona mkono wako, tunapokuomba baraka ukakubali zikakae kwetu. Niombe kwa ajili ya baraka zako katika maisha ya kila mmoja. Tupatie baraka tukakutukuze sana. Asante kwa sababu watufaa sana katika jina lako. Na hata kila mmoja anapoomba haja ya moyo wake ukamsikie na ukamtimizie haja za moyo wake.
Ni vyema tukikaa pendoni mwako, ni vyema tukiwa na baraka zako, maana twaweza kufanya mambo makubwa na magumu tusiyoweza. Njoo utawale maisha yetu. Tunapoondoka kila siku tupatie ujasiri. Tunapoondoka kila siku fanikisha malengo yetu. Chochote tunachokifanya Baba, tukauone mkono wako, maana tunahitaji vijito vitakavyotiririka ndani yetu, katika jina la Yesu, amina. Bwana atubariki sana.